Na katika gulio la biashara na uchumi leo hii inaanzia visiwani Zanzibar, ambapo tunaarifiwa kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuwasaidia wajasiriamali ili kuhakikisha wanajiletea maendeleo. Akizungumza katika ziara ya ukaguzi wa kiwanda cha usindikaji wa viungo pamoja na matunda ZANOP, mkurugenzi wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nassor huko Amani viwanda vidogo vidogo mkoa wa Mjini Unguja. Yusuf amesema kuwa taasisi ya viwango itaendelea kushuka chini kwa wadau mbalimbali ili kuhakikisha wanazalisha bidhaa zenye ubora kwa kuzingatia alama za ubora.
Na ni moja ya mteja wetu kwa maana alama ya nembo ile ya mark ambayo aliomba kwetu, na tunafanya naye kazi katika kwenda kuthibitisha bidhaa yake. Kwa kweli tulichokionea hapa ni makubwa ambayo yanafanywa na mjasiriamali huyu, na nyie wenyewe mmekionea leo hapa. Wito wetu sisi tutaendelea kama taasisi kushuka chini, kuondoka ofisini kwenda chini kabisa kwa wajasiriamali, kuwasikiliza changamoto zao, na ameeleza nini changamoto nyingi ambazo ziko hapa. Nyingine ziko kwa taasisi kama sisi, lakini nyingine pia ziko katika taasisi nyingine za kiserikali. Kwa sisi kama taasisi ya serikali tutazichukua, tutaziwasilisha, lakini kwa kweli jambo linalofanywa hapa ni kubwa sana, na tunawaomba wajasiriamali wengine waendelee. Kwa kweli kwa story ambayo ametupa mzee wetu leo huyu imenihamasisha hata mimi mwenyewe, na tunarudi kule kule, ukijaribu jambo linawezekana. Na yeye alithubutu akajaribu, na leo hii bidhaa hii inauzwa hadi Tanzania kule Kibondo, Kasulu. Manake hata utakuta labda upande wa pili wa nchi yetu, labda Rwanda na Burundi, bidhaa hii pia ipo. Kwa hiyo ni jambo jema, na anaitangaza Zanzibar. Sio anaitangaza ZANOP, lakini anaitangaza Zanzibar kwa sababu bidhaa hii ni product ya Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa hiyo ni wasio wajasiriamali wengine pia waje wamsikize mzee wetu hapa, watapewa ile hamasa kubwa ya kuendelea. Na sisi kama taasisi tutaendelea kuwashuka chini kwa wajasiriamali. Kama nilivyosema mwanzo, tuna program ya kuwasaidia wajasiriamali kupata alama za ubora, na tutaendelea kama taasisi kwa sababu tumejiwekea malengo hayo kuendelea kuwasaidia wajasiriamali.
Nasor Hamadi Omar ni mkurugenzi mwendeshaji wa kiwanda cha usindikaji wa viungo na matunda ZANOP. Amesema kuwa bidhaa hiyo ya majani ya chai imekuwa ikipendwa na kuwa na soko kubwa ndani na nje ya Tanzania. Aidha, amesema kuwa juhudi mbalimbali zimekwisha fanyika, hivyo serikali haina budi kuunga mkono juhudi za wajasiriamali katika kazi zao.
Lakini tulikuwa katika level ndogo ya ujasiriamali. Hatukuchoka kusota toka tunazalisha ukumbini mpaka leo tuko katika majengo rasmi ya uzalishaji. Toka tunatumia mikono mpaka leo tunazalishia mashine. Tunashukuru. Kwa hiyo tunafanya kazi alhamdulillah, na tunaendelea, tunakuwa tulipokuwa sipo tulipo. Tunashughulika zaidi na usindikaji huu wa majani ya chai kwa sababu asili ya haya majani yenyewe ni mchanganyiko wa vitu vingi, na kwa bahati vitu vyote vinapatikana Tanzania. Tulichokuwa tukipati Zanzibar tunakipata Tanzania bara. Kwa hiyo hii imetutia moyo kwamba ni product ambayo inakubalika sana katika soko la ndani na la nje. Kwa hiyo kama tutaweza kuconcentrate na bidhaa ambazo watu wetu wanazalisha, basi tutaweza kujisaidia sisi, kuisaidia na jamii yetu kwa pamoja, kuliko kuconcentrate na bidhaa ambayo raw material zake au malighafi zake nyingi zinatokea nje. Kwa hivyo sisi tumesita au tumekita sana katika suala la uzalishaji wa majani ya chai. Moja katika sababu kuu ni hiyo, kwa sababu tunazalisha kwa kutumia vitu vyetu ambavyo ni vya asili hapa Zanzibar na Tanzania bara.
Mwisho wa gulio la biashara na uchumi, mimi ni Pascal Godfrey.